Karibu HNT Media ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini usisahau ku like, comment na kushare.
Mambo vipi mwanafamilia wa HNT Media, ni wakati mwingine mzuri kabisa tunaketi hapa kuzitazama taarifa za kimichezo. Kwa mara nyingine tena sisi kama kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakupasha habari na kukupa kila matukio ambayo yanaendelea kuhappen. Kuna kikosi cha Young Africans ambacho kimekita kambi huko Kigali, Rwanda, ambako leo mchezo wa kirafiki ambao utawakutanisha Young Africans dhidi ya Rayon Sports katika siku ya Lion Day. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo inaendelea kugonga vichwa vya habari ni kuhusiana na kila ambacho kinaendelea huko Kigali, Rwanda, na sisi hapa tumekuwa tukikupa update zote ambazo zimekuwa zikiendelea huko, na leo hapa tumekuletea kikosi ambacho kimewekwa wazi na kocha Romain Folz ambaye kwa mara ya kwanza na kwenda kuipeperusha bendera ya klabu ya Young Africans akiwa na chama lake jipya. Nini kimehappen na nini kimejiri? Masta gani wameingia katika kikosi hiki na masta gani ambao hawajaingia kabisa katika kikosi hiki ambacho kimewekwa wazi na Romain Folz? Basi nikwambie kwamba baki nasi hapa ili tuweze kuitazama taarifa hii mwanzo hadi mwisho wa taarifa hii ili uelewe kwa undani zaidi nini kinachoendelea kuhappen huko katika timu ya klabu ya Young Africans ambayo ipo Kigali, Rwanda. Bana, nikukaribishe kwa mara nyingine kama ndo kwanza unajiunga nasi, hii hapa ni HNT Media, lakini kwamba nikwambie tu kwamba umeshakwisha kupitwa na taarifa nyingi ambazo tumekuletea hapa. Ili sasa usiendelee kupitwa na taarifa zetu, hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau kulike, comment na kushare kwa watu wengine. Comment yako ni ya muhimu sana. Drop comment yako hapo, sisi tutakuja kupita nayo katika update zijazo. Lakini mara baada ya kusubscribe usisahau kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo. Kwa kufanya hivyo kutakufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu ukiwa sehemu yoyote ndani ama nje ya Tanzania. Utazipata taarifa zetu, cha kufanya wewe utaziangalia bila shaka yoyote kabisa. Bana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo kwa sasa imeendelea kugonga vichwa vya habari na imeendelea kutrend sana ni kuhusiana na kikosi cha Romain Folz, head coach wa klabu ya Young Africans, ambacho kimewekwa wazi kuelekea katika mechi ya Rayon Sports ambayo Young Africans kama wageni waalikwa katika mechi hiyo ya kirafiki. Unaambiwa kwamba kikosi kimekuwa ni kikali kweli kweli, na katika mazungumzo ambayo aliyafanya na waandishi wa habari Romain Folz hapo jana aliweza kuzungumza kwamba mechi hii ya leo itaenda kutoa taswira ya kikosi cha Young Africans kwamba ni wapi kimefikia. Je, aliyokuwa akiyaelekeza katika mazoezi yanafuatiliwa ama wachezaji yanapitia huku yanatokea huku? Basi hakuishia hapo, akaweza kuachia wazi kikosi ambacho kitakwenda kuvana na Rayon Sports katika siku ya leo, na sisi tukasema tukuletee hapa ili uweze kujua ni master wapi walioingia moja kwa moja kuna kwa kikosi hiko cha Young Africans. Bana, kama kawaida katika milango katika milingoti mitatu, namba 1 DJ Dial, namba 2 Patrick Israel Mwenda, namba 3 Shadrack Isaac Boka, namba 4 Aziz Andabwile, namba 5 Bakari Nondo Mwamnyeto, namba 6 Lassine Kouma, lakini namba 7 ikishikiliwa na Celestine Ecua, namba 8 Musa Bala Conte, namba 9 Mohamed Doumbia, namba 10 Prince Mpumelelo Dube, lakini pia namba 11 yupo Pacome Peodoh Zouzoua. Watu wamekuwa wakihoji ni nini kilicho happen na master, baadhi ya master wakubwa ambao walikuwa wanategemewa kuingia kwenye kikosi moja kwa moja lakini hawajaonekana. Baadhi ya maswali na komenti nyingi ambazo zimenipata hapa na watu walikuwa wakiulizia kwamba kwa nini Duke Abuya akose kwenye kikosi cha mwalimu Romain Folz, lakini pia Maxi Mpia Nzengeli naye kwa nini akose kwenye kikosi cha First 11, pamoja na Offen Chikola, wachezaji ambao wanaonekana kuwa na kiwango bora kabisa, hawakustahili kukosa katika First 11 ya mwalimu Romain Folz. Lakini hii hapa tu ni mechi ya kirafiki ambayo huenda wachezaji wakapata nafasi karibia asilimia Kubwa ya wachezaji watapata nafasi kutokana na kwamba mechi hii ni ya kirafiki na ni mechi ya kutambulisha wachezaji. Kwa hiyo ni dhahiri shahiri kwamba wachezaji ambao wameanza katika first 11 si ni wale ambao watamaliza game. Ni kutokana na kwamba hii mechi ni ya kirafiki na inaruhusiwa kufanya substitution zaidi ya 5. Kwa hiyo baadhi ya comment ambazo nimezipata na naweza nikazitolea majibu hivyo, lakini kuna hiki ambacho kinazungumziwa sana kwa upande wa kocha Romain Folz kwamba amekuwa akipanga kikosi chake pasina kuangalia sura ya mtu ama pasina kuangalia umbo na urefu wa mtu, kwamba mchezaji ambaye anafanya vizuri katika kiwanja cha mazoezi ni huyo ambaye atapata nafasi. Na hiki alishawahi kukiongea na kukizungumza kwamba yeye hana mchezo kabisa katika uwanja wa mazoezi, anachotaka kifanyike ndo hicho ambacho kinataka kifanyike. Kwa hiyo mchezaji atakayeleta mchezo hataweza kupata namba katika kikosi chake. Hayo aliweza kuyazungumza kipindi cha kwanza kabisa wakati alipokuwa akitambulishwa katika kikosi hiko cha Young Africans. Leo bwana Mbungi itaenda kuonekana na kikosi kipya cha Romain Folz kitakwenda kutimua vumbi hapo katika uwanja wa Amahoro hapo Kigali, Rwanda, ambapo kikosi hiko kitakwenda kwa mara ya kwanza kitakwenda kuonyesha taswira ya nini kinachofanyika katika uwanja wa mazoezi. Kumbuka kwamba Young Africans hawajakwenda pre-season yoyote kutokana kwamba walikuwa na mialiko mingi ambayo walikuwa wanahitaji kwenda kushiriki mialiko hiyo, kama jinsi ambavyo wamekuja, kama jinsi ambavyo wamekwenda Kigali Rwanda katika siku ya Rayon Sports, Rayon Day ambapo walikuwa na mwaliko, lakini pia walikuwa na mwaliko Namibia ambako huo mwaliko wameukacha, lakini pia mwaliko mwingine ambao walikuwa nao Young Africans ni South Africa, kwa mara nyingine tena walikuwa wamealikwa. Kwa hiyo mialiko ilikuwa ni mingi sana kwa upande wa klabu ya Young Africans, lakini wakaichagua kwenda Rwanda ambapo wao walisema kwamba ni karibu, hawatakuwa na mzunguko mwingi kutokana kwamba siku zenyewe zimeshakwisha kutamatika. Kinachosubiriwa ni chani tuishe ili ligi ianze kutimua vumbi, ligi ya Tanzania kwa maana ya NBC Premier League ianze kutimua vumbi kutokana na kwamba ligi zingine zimeshakwisha kuanza, lakini ligi ya Tanzania bado haijaanza kutokana na hayo mashindano na michuano hiyo ya chani ambayo inafanyika Tanzania, Kenya na Uganda. Kumekuwepo kwa taarifa nyingi ambazo zimekuwa zikitolewa juu ya kuchelewa kwa kuanza kwa ligi ya Tanzania kutokana na kwamba mlundikaniko wa mechi utakuwa ni mwingi sana kutokana na kuchelewa kuanza kwa mechi hizo. Lakini ratiba imeshakwisha kutolewa kwamba tarehe 16 ligi itaanza kutimua vumbi tarehe 16 mwezi wa 9. Hapo ni dhahiri shahiri kwamba kila kitu kitakuwa kimeshakwisha kuwekwa sawa na mambo yote yatakwenda kufunguliwa siku hiyo ya tarehe 16 ya mwezi wa 9. Lakini kutoka tarehe 16 tarehe 19 Young Africans inatakiwa asafiri kuelekea Angola ambako atakuwa na mchezo wa CAF Champions League katika mlongo wa kwanza kabisa ambapo watakutana na WTFC ya Angola. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba ratiba ni ngumu na huenda mechi ya ufunguzi Young Africans asicheze kutokana na ratiba hiyo ambavyo itakuwa imekuwa ngumu. Wakati ratiba ya Ligi Kuu Tanzania bara inatoka, ratiba ya michezo ya michuano ya CAF Champions League ilikuwa haijatoka, na ndio maana unaweza kuona kwamba kuna tofauti ya siku tatu kutoka kwa Ligi Kuu ya Tanzania kuanza na mechi ya awali kabisa ya klabu ya Young Africans na Simba zimepangwa siku mbili mbele. Kwa upande wa klabu ya Simba yenyewe ni siku ya tarehe 18, lakini kwa upande wa klabu ya Young Africans wao ni siku ya tarehe 19 na ligi inafunguliwa tarehe 16. Kwa hiyo unaona kabisa siku hapo bado hazija balance, na inawezekana kwamba Simba na Yanga watazikosa mechi za ufunguzi wa ligi